Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Vilio, huzuni na majonzi vimegubika familia ya Bwana Muhammad Ali Omar wa Mkanjuni Chake Chake Pemba kutokana na nyumba wanayoishi kuungua kwa moto na kupoteza kila kitu kilichokuwemo ndani ya nyumba hiyo. Kwa mujibu wa walioshuhudia tukio hilo, wamesema awali walisikia harufu ya moshi kusikojulikana na baada ya kufuatilia wakagundua moto unawaka ndani ya nyumba ya Bwana Muhammad Ali Omar na kuita majirani ili kusaidia katika kuzima moto huo, huku wengine wakipiga simu zima moto.
Kuwepo jikoni sisi, lakini hatujawasha moto bado. Mimi namenya masheli, mwenzangu anakosha vyombo. Kwa hiyo yule anayekosha vyombo akanambia, mbona harufu hii? Mbona kama kwanukia waya? Nikamwambia ah, mbona na mimi nasikia moto, kakachungulie. Kaja kuchungulia ndo kaona moshi, anambia moto ndani. Moto ndani, sisi tukatokea mlango wa nyuma ule ndo tulikokuwepo jikoni. Kutoka watoto hapo nje tukawahi kuwapeleka huku. Sisi hatukuangalia pale chanzo nini, lakini nilikuwa nimetia chaji simu. Wote wako salama. Tunashukuru kwa hilo, alhamdulillah. Wangu mie wako juu kule, wengine wamechukuliwa washapelekwa huko Gombani. Kilichoendelea mie mwenzangu ile ikawa hajiwezi sasa, kaanza kilio yeye alia, mimi nazuia watoto wasije kuja kurudi huku. Kwa hiyo mimi sikurudi tena nyuma kwa kuwa nilikuwa nazuia wale watoto. Nikija mie huku nao watanifuata, maana wadogo wadogo. Kwa hiyo mimi sikurudi tena, ikabidi mie nigonge majumbani huko moto moto ili watusaidie kupiga simu. Mimi simu yangu nimeiacha ndani. Walitusaidia kutafuta watu, wengine wakapiga simu, wengine wakatafuta namba kumpigia mwenyewe mwenye nyumba. Ndio walichotusaidia, wametufanyia msaada huo. Ni kakaangu.
Baba mmoja mama mmoja.
Baba mmoja mama mmoja.
Poleni sana.
Haya, asante.
Pale ambapo nafahamu.
Naam.
Kimsingi mimi nilikuwepo hapo ndani kwangu mida ya saa nyumba nyingine saa 3, mishale ya saa 3 kasorobo. Sasa najitayarisha kwa ajili ya kutoka kwenda kwenye pilika zangu za kawaida. Mara nikasikia mtoto wangu chumba chingine hicho jirani na nyumba hii, moto moto. Kaanza kutoka yeye na sisi tukajikurupua sasa kutoka, inabidi tukairishe lile zoezi la matayarisho ya kutoka. Kuja nikadhania kwamba moto umeanza kwangu mimi. Nikawahi kwa bahati nzuri kuna kijana mwingine kawahi kutoa cutout ya nyumba yangu, ni akifikiria hivyo hivyo kwamba moto uko hapa, kwa sababu alikuwa mwelekeo huu ya alikuwa anatoka. Basi baada ya hapo baada ya kutoka kabisa katupa jicho kwa upande wa nyumba nyingine, kumbe huku ndio moto ulipoanzia huku, yani kwenye nyumba hii. Lakini kwa bahati nzuri walikuwemo watoto wakawahi kutoka. Sasa hao nadhani wangekuwa na maelezo mazuri zaidi ya kujua kwamba umeanzaje moto huu, kwa sababu wao walikuwemo ndani ya nyumba hii. Sasa hayo ndio maelezo yangu ambayo mimi nayafahamu.
Akizungumza kwa masikitiko, mmiliki wa nyumba hiyo amesema alitoka asubuhi nyumba ikiwa salama, lakini baada ya muda alipata taarifa kwamba nyumba yake inaungua moto, na alipofika alikuta majirani na askari zimamoto wakiendelea kuzima na kushuhudia hakuna kitu chochote kilichosalia.
Kwa kweli nilipokea kwa masikitiko na nilikuwa niko mbali kwa kweli, kwanza nilifadhaika ikawa sina la kufanya, ikabidi nirudi tu mbio. Si haba kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu mmefika salama. Hilo namshukuru Allah. Lakini gharama siwezi kuijua, lakini vitu vilivyokuwemo havipungui milioni 30. Ndio niliwauliza watoto wako salama, nikaambiwa watoto wako salama. Hakuna aliathirika, hakuna aliathirika. Nashukuru kwa hilo. Na wote wengine wao walikuwa hawapo, washakuwa skuli. Mimi nahisi ni shoti tu, hitilafu ya umeme. Lakini hakuna jingine. Lakini nilipoondoka mpaka naondoka pako salama, hakuna shida yoyote. Vitu nilivyopoteza kwa kweli ni vingi. Lakini kuna washing machine, TV 2, mafeni 4, kuna makabati matatu ya nguo ya mawili na ya vyombo moja, nini dressing table, oven, kuna.
Katika tukio hilo, Mratibu wa maafa Pemba Hamisi Arazak Hamisi amesema maafa ni makubwa, ila watakana wahusika wengine katika kuona ni kwa namna gani wanaweza kumsaidia mwathirika wa tukio hilo.
Na kwa jumla tuseme matukio haya ya moto yamekuwa ni changamoto kubwa, na tukichukulia kwa mfano katika shehia hii ya Mkoroshoni, takriban hili ni tukio la tano ambalo kwamba linatokea haizote kwa kipindi cha miaka tofauti, lakini reference kumbukumbu zinaonyesha kwamba ninavyoelewa mimi, hii ni nyumba ya tano katika eneo hili ambalo kwamba tunaishi. Na katika matukio yote hayo ambayo kwamba yanatokea, basi inakuwa ni kama mfano kama huu, hamna kifaa chochote au kitu chochote ambacho kama kinasalimika kutokana na tukio kama hili. Kwa jumla matukio haya wananchi wengi wanasema kwamba ni yanatokana na sababu au hitilafu za umeme, na unapokwenda shirika la umeme wao wanakuambia sio wao, sio tatizo la umeme, labda waeleze ni vitu vingine ambavyo kwamba vinachangia kutokea. Lakini wananchi wanakuambia kwamba umeme unakuwa unapanda baadaye unashuka, unapanda unashuka. Kwa hiyo inakuwa tatizo hilo linasemekana ni moja kwa moja linachangia katika kupeleka matukio kama haya. Cha msingi ni kwamba tuwaeleze wananchi kwamba mara yanapotokea haya waweze kutoa taarifa katika sekta husika ambayo ni kikosi cha zimamoto na uokozi. Kama alivyosema kamanda, namba yao ni rahisi tu 114, ukiwapigia wao unawapata kwa nani. Sisi wetu sisi wa kamisheni ya kukabiliana na maafa ni kwamba sisi kisheria hatuna masuala ya kukompensate mtu ambaye kwamba amepata mashaka kama haya au masuala kama haya, lakini kubwa sisi ni kuprovide au kutoa vifaa au vitu vya huduma za kibinadamu kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya na mikoa husika na mkurugenzi wa halmashauri au mabaraza ya miji. Kwa hiyo tunaweza kukaa hili tukio tukajadili nini ambacho kwamba tunaweza kumsaidia ili kuweza kusurvive kwa kipindi hichi ambacho amepata matukio kama haya.
Naye kamanda wa zimamoto na uokozi zoni ya Pemba SS Salama Pandu Makame amesema walifika katika tukio hilo na kufanikiwa kuuzima na kuwataka wananchi kuhakikisha kwamba wanakuwa na tahadhari juu ya kitu ambacho kinaweza kusababisha maafa kama hayo.
Saa 2:51 tulipokea taarifa kutoka kwa raia mwema kwamba kuna moto maeneo ya Mkoroshoni, moto wa nyumba, na tumefika hapa saa 3:03 na tumekuta moto unawaka ni mkubwa sana. Kwa hiyo tukaanza kujitahidi kuokoa, tukafanikiwa kufika saa 4:35 tulifanikiwa kuuzima moto huo au kuumiliki moto huo. Na inasemekana nyumba ni nyumba inaishi familia moja ina watu 8. Na mmiliki wa nyumba ni Bwana Mohamed Ali Omar mwenye umri wa miaka 37, mkazi wa Mkoroshoni. Chanzo kusema ukweli mpaka sasa hivi hakijajulikana, isipokuwa tu kwamba kuna wasiwasi na watu wangu walipofika mwanzo, vijana wangu mwanzo walipofika ukumbini hapa walikuta pana simu ipo kwenye chaji na switch iko on. Sasa tunahisi pengine inawezekana ikawa ni chanzo ndo hicho, lakini bado tunaendelea kufanya uchunguzi. Kwa hiyo kiufupi chanzo hasa hatujakijua ni nini mpaka sasa hivi, lakini tunaendelea na huo uchunguzi. Moto tumefanikiwa kuuzima, nitasema kwa asilimia 80%, lakini kutokana na njia pia imechangia ile kwamba kidogo msongamano wa kufika huku eneo. Na tulijitahidi kwa sababu tulikuwa na gari karibu za vituo viwili. Kuna gari ya Kijichame tulikuwa nayo hapa, tumeshirikiana nayo. Tulikuwa na gari ya Chanjani hapa mbili, kwa hiyo tumeshirikiana nazo katika kuuzima moto huu.
Haya, kwa jumla pengine unawaambiaje basi wananchi jinsi wakati linapotokea matukio kama haya?
Sasa labda nitoe wito kwa wananchi inapotokezea matukio kama haya, pengine kwa sababu hii maana tunauliza naomba ndani mlikuwa na watu wengine wanasema hamna. Sasa ukweli sasa bado haujakaa sawa. Lakini hata kama mwe hamna watu, basi tukiondoka ndani tuhakikishe kila kitu tumezima. Lakini na kwamba hamna watu si kweli, kwa sababu tulivyoingia ndani switch ziko on na simu ipo kwenye chaji, kwa maana ndani watu walikuwepo. Kwa hiyo tunapotoka ndani ya nyumba tuhakikishe tumezima switch kama hasa hamna mtu. Kama kuna labda mioto ambayo tumemalizia kupika, iwe ya kuni, iwe mkaa, iwe gesi, tuhakikishe tumezima vyote, kwa sababu chochote kinaweza kutokezea. Na pia tunatoa wito kwamba wananchi inapotokezea hii wasisite kutupigia simu.
Sisi wakati wowote tukipigiwa simu tupo hewani na tunapokea, tunakuja kwa wakati. Lakini sasa utakuta kuna baadhi ya wananchi wanakaa kwamba kauona anahisi labda kama mdogo, wanaanza kupambana nao wao wenyewe, lakini moto tayari ushamshinda, anaanza kuitafuta namba ya faya. Hata akiipata pengine yeye mwenyewe hana, pengine jirani yake, pengine mtu wa tatu mpaka wa nne inawezekana ndo akawa namba anayo, na hata tukapatikana sisi utakuta moto ushakuwa mkubwa. Lakini pale pale unapoanza tu basi sisi tunafurahi, mwananchi mwenyewe pale apige, na namba yetu ni rahisi kabisa, 114. Ukipiga hiyo wakati wote imepokelewa na huduma utapata.
Mbona mlichukua muda mrefu kuweza kuzima moto? Tatizo lilikuwa ni nini?
Kutokana na huu moto wenyewe ulikuwa ushakuwa mkubwa, kwa sababu kiufupi hakuna kilichotoka zaidi ya yani vifaa vidogo vidogo tu kama misahafu, kuna cherehani, yani vidogo sana vilivyotoka, lakini vingi vilikuwa ni ndo changamoto kubwa iliyosababisha hivyo, kwa sababu tumekuta moto ulikuwa mkubwa. Lakini kama ingekuwa bado mdogo, naamini ndani ya dakika 10 tu sisi tungekuwa tusha.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.